Ukiwa mjasiriamali hautaki kuwa comfortable kwenye matokeo uliyoyapata miezi miwili mitatu kwa mfululizo. Lazima uwe updated kwenye mifumo yako kila asubuhi. Ukiwa Mkristo, Biblia inasema hivi, neema yake ni mpya kila asubuhi. Kama neema ya Mungu ni mpya kila asubuhi, kwa nini usijitahidi kuichukua kila unavyoamka asubuhi? Kwa mfano, mjasiriamali, ili uweze kufanya mambo yako inabidi uwe na imani. Sasa ukimwamini Mungu juu ya kitu, ukamwomba Mungu na ukamwamini juu ya hicho kitu, afu kweli kikatokea, ukaamini sasa Mungu ameshafungulia hilo bomba, kwa hiyo mimi ni relax, nitulie.
Ah, okay.
That kitakulamba. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiamini mimi naingiza milioni 10 kila mwezi, kwa hiyo naweza nikatumia hela ninavyotaka, hata kama naweza nikatumia milioni 10 yote kwa mwezi mzima, kitakulamba. Kwa sababu mwezi unaofuata unaweza ukashangaa imefika tarehe 25 hata milioni 5 uoni.
Ushagusa.
Ukiwa unaamini system zako na vitu vyako vitakupa matokeo yale yale kwa standard ile ile, ukawa relaxed, itatokea saa moja kwenye watu wako, timu yako, anaweza akawa anaumwa. Ngoja nikupe scenario moja ya kuhusu hiyo. Kuna siku ambapo timu yangu ya kufanya production au uzalishaji wa kusajili makampuni na makorokoro alikuwa hayupo vizuri kiafya. Alafu mtu ambaye alikuwa ni kama kiongozi ambaye yeye alikuwa anafanya kwenye upande wa sales alikuwa amepata msiba. Mtu ambaye nilikuwa naanza kumtrain, nilikuwa sijatia nguvu sana kwake, kwa hiyo hawezi kuperform kwenye ile standard ya kampuni ya Michael ambayo ita perform. Vyote vilifanyika siku hii.
Ndani ya siku moja.
Hivi ulishawahi kuona kama dunia imesimama? Vitu haviendi, wale vimekumaa hivi, vinakuangalia hivi.
Eh.
You know? Alafu ni system ambayo umeshazifanyia automation, ni unaviamini vitakwenda. Kwa hiyo yani haupo ndani ya cycle. Kwa hiyo hujui, wewe kama ukitaka kuingia wewe pap, either vitavunjika vyote, utaharibu kila kitu, hata kama wewe ndo unajua utaharibu kila kitu, au utaanza kushika hii uchomelee hapa huku panatoboka.
Wanatoboka.
That's the challenge ambayo nilikutana nayo, ambayo vyote vikatokea wakati mmoja.
Ndo ile siku ambayo ulikuwa umesahau, lakini ndo hiyo siku ambayo vitu vyako vyote unavyobidi uvilipie vimebidi vilipie, na ulikuwa na hiyo budget, let's say ulikuwa uja, yani vitakuja
Yeah, ulijua labda vitakuja ni monthly, lakini unajua hii kitakuja mwanzoni, kitakutangulia, vyote vinakuja kwa wakati mmoja, vimefungana pap na kwa ulipe.
hapa kwa wakati mmoja, na ndio hiyo tarehe 25 ambayo hata hiyo hela hujatengeneza.
Hela hujatengeneza. Na hapo wakati huo ndio tarehe 25 imefika, hata milioni 5 huna, hamna hela yoyote mfukoni ambayo imeingia kwa kiwango kile. Yaani unajikuta huko hivi, yani umeshangaa. Ndio unakuja una realize kwamba uendeshaji wa ujasiriamali all the time tuko kwenye vita. Na kama uko kwenye vita all the time inabidi uwe tayari muda wote, muda unaofaa na usiofaa.